Chora mtu ambaye amelala kwa kitanda. Aya, ile mkono kubwa itaenda hapo na ile mkono ndogo itaenda hapo. Hii imeandikwa hivyo. Asubuhi, mchana, usiku. Haya, na hii mkono kubwa inaelekea hapo, mkono ndogo inaonyesha hapo. Haya, acha tuangalie. Huyu amelala na kuna mwezi hapo. Kuna mwezi, tuseme kuna mwezi na kuna nyota. Kuna mwezi na nyota na amelala. Haya, hapa inaelekea kwa nambari, hii nambari. Hii nambari. Kwa hivyo tukiangalia mkono ile kubwa inaelekea hapo, mkono ndogo hapa. Kwa hivyo tutaandika tu hivyo. Kwa sababu amelala, tutasema ni usiku. Haya, picha ya pili. Kuna jua, watu wanacheza, watoto wanacheza. Hao ni wanafaa kwa watoto wanacheza hapo nje. Alafu ukiangalia mkono ile refu inaelekea hapo, mkono ile fupi inaelekea hapo. Kwa hivyo tutaandika hii. Alafu ni asubuhi, mchana au usiku. Haya, jua ishatokea na iko juu kabisa. Kwa hivyo si haiwezi kuwa usiku, kwa sababu usiku tunafaa kuwa na mwezi. Na mwezi iko hapa. Na asubuhi jua huwa inaanza kutokea, inakaa kitu kama hii. Kwa hivyo saa hii ni mchana. Na hilo ndilo jibu. Aya, tumemalizana na hiyo sura. Asanteni.